Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea tafsiri ya surati Al-Ankabut na tumenapitia mbio mbio aya tulizosoma jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faamana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Tumesema na Lut akamwamini Ibrahim, akasema inni muhajirun ila rabbi, mimi nahama kwa Mola wangu, Mola wangu mlezi. Sifa za Mwenyezi Mungu za rububia wa ulezi. Inni muhajiru ila rabbi innahu huwal azizul hakim, yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Tumeshaelezea kabla. Alafu tukasoma wa wahabna lahu Ishaq. Na ukitazama kisa chote kuhusu Nabii Ibrahim tokea aya zilipoanza nyuma, na tukija katika Ibrahim imeanza aya wa Ibrahim aya 16, na bado tunaelezea kuhusu Nabii Ibrahim. Kwa hivyo ikiwa inni muhajiru ila rabbi, ikiwa Nabii Ibrahim kwa sababu ni kiendelezo cha nini cha tokea kisa cha Nabii Isa, ikiwa kwa sababu yule aliyetajwa mwisho fa amana lahu Lut, kwa hivyo akasema qala inni muhajirun, mimi nahama ila rabbi, kuelekea kwa Mola wangu, ndio akaenda katika mji wa Sadum na kupewa utume. Ikiwa ni hiyo au hii, ikiwa ni Lut aliyekusudiwa inni muhajirun au ikiwa Nabii Ibrahim. Lakini hasa ina uzito wa Ibrahim kwa sababu kisa chote kinaendelea kuhusu Nabii Ibrahim, hata aya inafuatia 27, wa wahabna lahu Ibrahim, yani tukamtunikia tukampa nini Ishaqa wa Yaqub. Na hapa yani hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Ismaili kishazaliwa wakati huo, hiba ya Ismail mwanzo, sasa hivi hiba ya pili, tunzo ya pili anamtunza Mwenyezi Mungu kwa kumpa nani? Ishaqa. Na kwa nini katajwa na Yaqub? Kwa sababu kwanza Yaqub amezaliwa wakati naye yuko hai bado, eh? Kwa hivyo ukaona wote wawili, na wale wawili wakawa ndio ni mitume baada yake, Ishaqa na Yaqub katika wakati wake. Na pia kwa sababu huyu Ishaqa kizazi chake ndicho kilichotoka mitume iliyofuatia kutokana na mwanawe nani? Yaqub. Waja'alna fi dhurriyyatihi, tukajalia katika dhuria yake. Dhuria yake nani? Ibrahim. Au dhuria yake nani? Aliotaja mwisho hapa nani? Yaqub. Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna, tukajalia fi dhurriyyati, fi dhurriyyati Yaqub. Ni sawa maana ukisema dhuria Ibrahim, kwa sababu kisa chote toka aya 16 mpaka hapo tunaendelea katika kumtaja nani? Ibrahim katika dhuria yake, au dhuria yake huyu ambaye imetoka kutoka dhuria huyu sasa, Yaqub ambaye imetokana kutoka na dhuria ya Nabii Ibrahim, wallahu a'lam. Lakini inaweza kuwa hivyo hivi, tukajalia katika dhuria yake an-nubuwa wal kitabu, utume. Na hii aya masala Ishaqa na Yaqubu na dhuria ya watoto wake hapajataja katika aya hii, zimekuja aya kadha. Kama kuna sehemu nyingine, falamma atazalahum wama yaabuduna min dunillahi, basi alipo nini, alipowacha akakimbia akahama, kwa sababu ya nini? Kule kuabudu kwao ghairi ya Allah, kuabudu masanamu. Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, aya nyingine, na tukampa tukamtunza tukamtunikia Ishaqa na Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyya, na wote katika wawili tukawafanya nini? Ni mitume. Aya 20 na ngapi? 27. Na kadhalika Mwenyezi Mungu amesema wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, tukampa tukamtunikia nani? Ishaqa na Yaqubu, nyongeza nafila mwingine, wana wote wakawa mitume. Subhanallah, yani nafila bimaana ziada. Na aya nyingine imesema nini? Fabasharnaha biishaq, nani? Bibi Sara. Walipokuja malaika kuja kuwabashiria kwamba atazaa mtoto tumuita Ishaqa, na sisi tunaenda kuwaangamiza kaumu Lut kule.
Akasema fabasharnaha biishaq wa min warai Ishaq Yaqub, na nyuma yake yani atakayefuatia baada ya Ishaq atakuja Yaqub kushika nini? Kushika utume au kwamba tutampa mtoto au na kushika utume pia. Kwa hivyo utaona hapa katika maisha yao yote ya Ishaq na Yaqub na Nabii Ibrahim ameona na kuburudisha macho yake kwa watoto wake wawili Ishaq na Yaqub, kama alivyosema katika riwaya.
Nauliza kitu moja kwamba wale malaika walipokwenda
Naam, naam, kwa Nabii Ibrahim wakwenda kumbashiria kwamba atapata mtoto.
kumbashiria kwamba tayari Ismaili alikuwa ashazaliwa.
Sasa Ismaili amezaliwa kabla na miaka 14 karibu, inavyosemekana riwaya zinasema miaka 13 au 14, wakati alipoambiwa nenda kajenge, nenda kainue foundation yani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal. Wakati huo mtoto kishakuwa mkubwa, kuweza kumsaidia, ana umri wa miaka 14, 13, 14. Hapo ndio alipoteremka malaika kwa kumbashiria Bibi Sara. Na tofauti baina yao umri, yani mtoto karibu baadaye anaweza kuoa tena Ismail baada ya miaka miwili mitatu.
Kwa hiyo baadaye walirudi pale pale, kwa sababu ukiangalia hichi kisa cha kutupa mawe na hapa kuna kile cha kutupa mawe shetani, ni kisa cha
Aha. Kisa cha nini? Ni kisa cha Ismaili, cha Ismaili sio cha Ishaq.
Ismaili.
Ismaili, mtoto Ismaili ndio katika sura Safat ukisoma utaona kisa chake hiki na kuelezewa kwamba ni masala ya nani kwenda kuchinjwa mtoto wake, sio naona katika ndoto kwamba ninakuchinja, kaambia ifal ma tu'mar satajiduni inshallah mina sabirin, fanya kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kisa Ismaili mkubwa na yule bado mdogo, tofauti baina yao wote wawili ni miaka karibu 10, lakini wote wameishi, huyu na mtoto wake na huyu mtoto wake katika maeneo mbalimbali. Anafahamu? Naam. Kwa hivyo hapa ukitizama hata Ibn Abbas amesema wawahabta lahu Ishaqa wa Yaquba, na tukamtunza na tukamtunikia Ishaqa na Yaquba. Akasema huma walada Ibrahim, hao ni watoto wawili wa Ibrahim. Na walada si lazima iwe kwamba yeye kawazaa kwamba kamzaa kwanza Ishaq alafu kamzaa Yaqub. Walada bimaana ana walad alwalad, mtoto wa mtoto, yani mjukuu. Naam, kwa sababu hata ukisema aba, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, mlikuwa mashahidi nyewe wakati tulipomjia mauti na Yaqub akaambia watoto wake mtaabuduni baada yangu, qalu na'budu ilahaka wa ilaha nini abaika Ibrahima wa Ismail wa Ishaq, au sio? Sawa, wale wote baba zake, baba na maami wote wanaingia na babu aba kadhalika walad aulad takuwa pata majukuu. Ismail Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kwa hivyo hapa utasema anaposema Ibn Abbas wahabna lahu Ishaqa Yaquba huma walada Ibrahim, watoto wa Ibrahim. Ibrahim kwa njia Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub na mtoto wake na yule mjukuu wake. Naam. Kwa hivyo hapa akasema ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwa, sawa, tukajalia katika kizazi chake mitume. Hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemjalia Khalil, watakhadha Allah Ibrahim khalila, ama ni kipenzi chake, akamjalia imama linas, kama yeye peke yake umma, na yeye ndio imam, ndio kudwa, ndio mbele kabisa. Tunaposema Allahumma salli ala Muhammad ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ala Ibrahim, babake mkuu Ibrahim. Yani katika Uislamu Ibrahim ana cheo kikubwa, kwa sababu baada ya Ibrahim hakuna mtume aliyokuja nje ya Ibrahim. Kwa hivyo yeye imam na yeye umma peke yake, kasimama peke yake wakati wote umekufuru. Na hii katika neema kubwa ndio baadaye aya inasema nini? Wa innahu fil akhirati la min as-salihin. Tumemjalia nini? Wa atainahu ajrahu fi dunya, tumempa ujira wake, tumemlipa duniani, tumempa kama alivyotaka. Kaomba mtoto, kaomba mtoto, tukaambiwa tutakuacha kwanza uteseke na maombi mpaka ifike umri wa utu uzima, tutakupa. Anashukuru, alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari, juu ya utu uzima wangu Ibrahim wa Ismail, inna Ismail wa Ishaq, Inna rabbi la samiu dua. Kwa hivyo dua zake Nabii Ibrahim, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, katika sura Ibrahim, nijalie wenye kusimamisha sala na vizazi wangu. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Nabii Ibrahim ametuachia dua tukufu kabisa, ametufundisha katika sura Ibrahim namna gani vya kumwomba Mwenyezi Mungu, namna gani vya kuombea vijukuu vyako na vinyinginya vyako na virembo vyako na vitukuu vyako, uombee kwa Mwenyezi Mungu. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, na kizazi changu. Rabbana taqabbal dua. Halafu anaombea na wazee. Ameanza kwanza kwa vijukuu na watoto wake, halafu na wazee, Rabbana ighfirli wa liwalidayya walilmu'minina wote yauma yaqumul hisab, siku ya kusimamishwa hisabu siku hiyo. Kwa hivyo ukitizama Nabii Ibrahim dua yake yenye kutakabaliwa katika Maka iwe mji iliyojaa matunda, imekuwa ametaka katika kizazi chake apate mtoto, apate mtoto awe mtume. Alipoambiwa basi nenda kajenge Kaaba kwanza, au sio? Nenda kafanya nini? Kajenge Kaaba. Sasa huko nakufanyia kazi yako kubwa ya Rabb, eh? Kwa hivyo naomba, napeleka ombi langu. Kwa hivyo alipopewa amri ya kufanya nini? Ya kwenda kujenga Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, pale pale kapenyeza dua yake, eh? Rabbana taqabbal, rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, ha? Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, rabbana waj'alna muslimaini lak, mimi na mwanangu Ismailu umeniamrisha na mwanangu nende, kwa hiyo tujalie watu waliosalimu amri kwako tukiwa Waislamu. Wa min dhurriyatina, na vizazi vyetu viwe muslimatan laka, wote wawasalimu amri kwako. Wa arina manasikana, tufundishe namna gani kwa kuabudu, tuoneshe namna ya kuabudu. Watub alaina, na utusamehe, innaka anta tawwabur rahim. Akapeleka dua yake ambayo iliyokubaliwa, lakini kama sikupi leo, kama nilivyokupa watoto wako na wewe mtu mzima, nitakupa huyu mwana wa Ismaili anakusaidia kujenga. Kampa kizazi yuko wa mwisho kabisa, wapita watoto wa Ishaka wote, aje peke yake Muhammad sallallahu alaihi nabii, Allahumma salli wa sallam alayhi, awe ndo. Lakini kuja kwake likafati nas, kwa watu wote wa kila aina, ila yaumul qiyama, kwa muda wote mpaka siku ya Kiyama. Na hili jambo kubwa katika hadhi ya Nabii Ismail kwa kizazi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora, khairu khalqillah fil kaun, bora viumbe vyote. Akasema rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Mola uwaletee katika aila yake Ismail mwanangu huyu ananisaidia kujenga Kaaba, na ile Kaaba ilikuwa kabla hivyo, kwa sababu aya inasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida. Alqaida ni ile foundation yenyewe na nguzo, makola yale yarfa'u, basi anainua. Ina maana foundation ipo haipo, ina maana msikiti ulijengwa kabla, lakini umevunjika, umetokea. Wa idh hivi wanaosema Sheikh Sharawi kwamba nyumba imejengwa zamani kabla, yeye anakuja kuinua tena, sawa eh? Kwa hivyo hapa wa rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Mola, Mola mlezi, waletee mtume fihim, anayetokana na wao wenyewe, yatlu alaihim ayatika, akiwasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha kitabu, yani Qur'ani ndio inakuja baadaye, walhikma na sunna ya mtume. Sasa innaka antal aziz alhakim, hakika wewe mwenye nguvu kabisa na mwenye hikma kubwa kabisa. Huyu Nabii Ibrahim dua yake hii, da'watu Ibrahim, eh? Da'watu Ibrahim, Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa da'watu Ibrahim, Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa bushra Isa, da'watu Ibrahim wa bushra Isa. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad katika sura Safa, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hivyo bushra Isa, da'watu Ibrahim, Kwa hivyo huyu ni Mtume saa sallam ambaye ndio anamalizia katika vizazi vya Nabii Ibrahim utume, na baada hapo tena ulimwengu unaondoka. Kwa hivyo Nabii Ibrahim kapata hadhi kubwa sana kwa Mola wake, tumempa atainahu ajrahu fi dunya alipotaka ij'al imama qala imama wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalimin, nitakupa katika dhuria yako basi wanaokwenda straight, waliosimama sawa katika ibada. Ama ahadi yangu haipati yule alikuwa dhalim, nitakupa watoto wako, lakini kwa wako watakaokuja si wazuri.